Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu ya maana, dhabihu yenu iwe iliyo hai. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu ya maana, dhabihu yenu iwe iliyo hai. Kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu, asinie makuu kupita ilivyompasa yeye, ilivyompasa kumpasa yeye, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia yeye. Kila mtu na awe na kiasi, na kiasi cha imani. Kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu, asinie makuu kupita ilivyompasa yeye, ilivyompasa kumpasa yeye, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia yeye. Kila mtu na awe na kiasi, na kiasi cha imani.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu na yaliyo mema, ya kumpendeza kwa ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza kwa ukamilifu na kila mtu.
Kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu, asinie makuu kupita ilivyompasa yeye, ilivyompasa kumpasa yeye, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia yeye. Kila mtu na awe na kiasi, na kiasi cha imani. Kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu, asinie makuu kupita ilivyompasa yeye, ilivyompasa kumpasa yeye, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia yeye. Kila mtu na awe na kiasi, na kiasi cha imani. Kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu, asinie makuu kupita ilivyompasa yeye, ilivyompasa kumpasa yeye, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia yeye. Kila mtu na awe na kiasi, na kiasi cha imani. Kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu, asinie makuu kupita ilivyompasa yeye, ilivyompasa kumpasa yeye, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia yeye. Kila mtu na awe na kiasi, na kiasi cha imani.